Kwa sababu nilisikia Mheshimiwa Waluke ukiongea kule Bungoma, ati ukiongea kama chairman wa Western, ukiongea matope pale jinsi akwamba ati vijana hawauliwi, hawakuwa abducted, ati hiyo ni stori zao. Nataka niambie wewe Bwana Waluke, wakati ulikuwa katika jela, mimi Peter Salasya nimekitoa statement nikasema nitatembea uchi usipoachiliwa, lakini sikuwa najua ya kwamba natetea mtu ambaye hajiheshimu mwenyewe. Nataka nikuulize, usipojiheshimu wewe hautaheshimika. Na kuanzia leo wewe sio kiongozi wetu, wewe ni tu raia kama mwingine. Na mimi nikiwa hapa nataka niseme wale viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanaongoza wakisema ati wazazi waende waongee na vijana wao, waache kuandika kwa mtandao. Mimi ni kijana, wakati nilisimama kura, nilitaka kusimama kura ya ubunge 2017, nilikuwa kijana mdogo sana. Hatukuwa na mtu yeyote ambaye nilimwambia Peter Salasya enda simama kura, lakini niliona ya kwamba uongozi ambao ulikuwa Mumias haukuwa uongozi mzuri. Ndio nikaangalia nikasema there is a gap in the leadership, lazima nisimame ili nisaidie watu turudishe Mumias ifanye kazi. Ndio nikasimama kura nikachaguliwa. Ndio ukiona hao vijana wadogo wale, nataka niambie wale wakina Atwoli na wengine ya kwamba hao vijana wameona rais umepotea mwelekeo, ufanyii kazi vijana wenye wanataka, ndio wanakuandika katika mitandao. Wewe Atwoli, asante mheshimiwa, nyamaza kidogo, muhimu sana. Atwoli, nataka nikuambie leo, wewe unakula pesa ya NSSF. Pesa ya NSSF mmepandisha. Hakuna siku ambayo umetetea workers wakati wamekuwa wakigawanywa pesa kwa pesa zao, alafu leo hii wewe unataka kuanza kuambia vijana ati wao waheshimu rais wakati asifanye kazi, afanya kazi. Mimi Mheshimiwa Lusaka, wewe ni rafiki wa rais wa Kenya. Nataka nikuulize kwa heshima kubwa sana, mwambie rais aache mambo ya kiburi, asikize sauti ya vijana. Na ukisikia sauti ya vijana, vijana watamheshimu. Lakini akiwa na kiburi, wataendelea kumtusi, apende asipende. Na mambo ya abduction ikiendelea, revolution inakuja Kenya na hataizuia. Otherwise, asanteni sana. Na mheshimiwa huyu tuko naye katika komiti ya agriculture, lakini nataka niwaambie leo kabla nikae chini, kuna ile maneno ambayo rais anatembea nayo ati vaccination ya ng'ombe. Mambo ya vaccination ya ng'ombe, kwa sababu tunajua Kenya inaongozwa na sheria. Mimi nashindwa hiyo pesa ambayo anasema naenda kuvaccinate ng'ombe imetoka wapi? Kwa sababu hata sisi kama committee ya agriculture hiyo report haijai kuja, tukafanya public participation ndio tuende tuangalie mambo ya ng'ombe. Sasa hiyo ni uongo ya rais, anaendelea kudanganya Wakenya, hata hiyo pesa hakuna mahali iko, ni mastori tu zake zake zake. Sasa asanteni sana. Mama Rose, niko Mama Doris, niko na kitu yangu kidogo nitaacha hapa. Asanteni sana.
Anaitwa Salasya. Basi
Anaitwa nani? So, no, hiyo guy. Oh, ya Japan.
Mheshimiwa Jakoyo, kuja salimia watu hapa. Nakwambia mheshimiwa, sitakuwa mfupi.